Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, imethibiti hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi sahihi kabisa. Mtume wa sahaba wanasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavuta sauti yake kwa amin. Na neno amin katika ilmu tajwid au al-mad ina mad mbili. Ya kwanza inaitwa maddul badal, al-badal.
Naam.
Asli yake ilikuwa amin. Takapo uvute haraka mbili, yani a hii mbili. Ni haraka mbili, maana yake hii moja mbili, kwa pole pole, moja mbili, a hii mbili.
Ndio.
Alafu min takiwa uvute baka nne baka sita, yani amin. Sasa wasahaba ambaye wamesali nyuma Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kana yamuddu biha sautahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anavuta sauti yake katika amin. Sasa kusema amin sio sahihi, ni kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amin, Sheikh Mrisho, ina faida. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yote wakati ndani ya sala anasema amin, na malaika mbinguni wanasali, wanatekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Ndio.
Na amin yako wewe unasema amin, na kama umeendana sambamba na amin ya malaika inakubalika. Sasa imekuja hadith idha amana al-imam faaminu. Sasa imam mara nyingine kama sema wala dhalin, sasa watu kabla hajafika nun wanatanguliza, yeye atafanya amin kwa haraka ile aende amin yake na maamuma pamoja.
Ndio.
Lakini kifupi amin takiwa maamuma na imam awavute amin, lakini amin ni kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na hapo katika kuweka sawa imamu na maamuma, imamu anatakiwa atangulie kisha maamuma wafuate ama watamke kwa pamoja?
Imekuja hadithi mbili, inaonekana hadithi kwa dhahiri inagongana. Hadithi ya kwanza katika Bukhari, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha qala waladhdallin faqulu amin. Kama imamu anasema waladhdallin, maamuma semeni amin. Hii hadithi inaonyesha imamu hahusiki amin kwa dhahiri yake.
Ndio.
Lakini hadithi nyingine Bukhari na Muslim, Mtume anasema idha amana al-imamu faaminu. Kama imamu anasema amini, semeni amini baada ya imamu kusema amin. Yani idha amana al-imamu, Shemrisho, inafanana kabisa kama mtu amesema idha kabbara fakabbiru. Yani imamu anasema Allahu akbar, kisha nyinyi semeni Allahu akbar, yani usitangulie.
Ndio.
Wa idha raka'a farka'u, kama amerukuu imamu ambaye baada ya kurukuu yeye ambaye nyinyi fateni. Sasa hadithi hii inaonyesha idha amana al-imam faaminu, huwezi kusema amin mpaka imamu aseme amin, kama yani aseme amalize alafu aseme amin.
Imamu.
Lakini ulama hadithi hii mbili wamekusanya, anasema inatakiwa amin ya imamu na maamuma awaendane pamoja. Sasa madamu maamuma wanamtangulia imamu kwa haraka, imamu anasema amin, yani anasema kifupi ile hawamalizi pamoja, lakini maamuma anatakiwa hawavute.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.